Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mada ambayo tulizungumza katika mihadhara na ambayo tutaifikisha kwa ufupi sana ni mada ambayo inahusiana na namna alivyotajwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani. Yaani Qur'ani imemzungumzia vipi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa, ndugu zangu, tunapoitaja Qur'ani tunajua kuwa Qur'ani kalamullahi, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, almunazzalu ala nabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, maneno ambayo aliyateremsha kwa mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Almu'jiz, maneno hayo ni muujiza. Na tunaposema muujiza inafahamika kuwa muujiza ni nini. Muujiza ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa analileta kwa mitume wake, tasdiqan lahum wa ta'yidan lahum, ilikuwa ni kwa ajili ya kuwasadikisha yale ambayo waliokuwa wakiyafikisha wakiyadai, lakini pia na kuwatia nguvu. Lakini pia Qur'ani almanqulu ilaina bitawatur, ni maneno ambayo yamepokewa, yamehamishwa mpaka yametufikia sisi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kutoka kundi moja mpaka kundi lingine. Maneno haya yametoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambapo yamehifadhiwa fi lauhin mahfudh, katika ubao ambao umehifadhi hayo maneno. Yakatolewa hayo maneno ila samai dunia, mpaka katika wingu wa dunia. Kisha baada ya hapo yakateremka hayo maneno kidogo kidogo kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa kipindi kisichopungua miaka 23. Lakini pia maneno hayo kama tunavyofahamu si sawa na maneno mengine. Ni maneno ambayo almutaabadu bitilawatihi, ni ibada katika kuyasoma. Unapoisoma Qur'ani si sawa kama vile ambavyo unavyosoma maneno mengine, na hasa ukisoma kwa nia, ukisoma kwa kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, maneno hayo unahesabika upo katika ibada na unaandikiwa katika kila herufi unayosoma thawabu, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, man qaraa harfan min kitabillahi, atakayesoma herufi moja katika kitabu cha Allah, atakayesoma herufi moja kutoka katika Qur'ani, falahu ashara, mtu huyo anaandikiwa falahu hasana, anaandikiwa jema moja. Walhasanatu biashri amthaliha, na jema moja ni sawasawa na mema 10. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafafanua maana ya herufi moja anakusudia nini? Akasema, la aqulu alif lam mim harf, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Mtume akasema, naposema herufi moja sikusudii kwamba mtu atakaposoma alif lam mim ni herufi moja. Hapana.
Isipokuwa alifun ni herufi, lamun ni herufi na mimun ni herufi. Kwa maana nyingine, anayesoma alif lam mim amesoma herufi tatu. Katika herufi tatu, kila herufi moja anaandikiwa 10. Kwa hiyo kwa kusoma alif lam mim anaandikiwa 30. Almutaabadu bitilawatihi, Qur'ani ni ibada katika kuisoma kwake. Qur'ani hii almaktubu fil masahif, imeandikwa katika misahafu, min awwali surati al-Fatiha ila akhiri surati an-Nas, kuanzia suratul Fatiha mpaka surati An-Nas. Hii ni maana kwa ufupi sana kuhusiana na Qur'ani. Qur'ani ambayo tunaiangalia vipi imemtaja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, Qur'ani tukufu haikumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyowataja mitume wengine, pamoja na kutofautiana kwao hao mitume. Tunajua katika mitume kuna mitume ambao wulida biduni abin, wapo mitume ambao walizaliwa pasina ya baba. Mfano Nabiyullahi Isa alayhi salam, Isa amezaliwa pasina ya baba. Mtume Adam amezaliwa pasina ya baba wala mama, kwa maana kaumbwa bila ya baba wala mama. Utakuta bado wana vitu ambavyo wakati mwingine inaonekana kama vile vimezidi hata kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini pamoja na yote hayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotajwa katika Qur'ani si sawa kama vile ambavyo wametajwa mitume wengine. Mtume ametajwa kwa kusifiwa biwadhifatihi, katajwa mtume akisifiwa kwa kazi yake, kazi aliyokuwa akiifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila anapotajwa inatajwa kazi yake. Ametajwa wakati mwingine birisala, kwa jina la ujumbe, ambayo ni moja ya kazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile Allah anavyosema, ya ayyuha rasul balligh ma unzila ilaika min rabbik. Allah anasema ewe mjumbe, anamuita kwa jina la kazi, ewe mjumbe, fikisha yale uliyoteremshiwa kutoka kwa Mola wako. Wakati mwingine Allah subhanahu wa ta'ala anamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam biwasfi nubuwa, kwa sifa ya unabii. Ya ayyuha nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqin, ewe nabii pambana na makafiri na wanafiki. Anamtaja kwa sifa ya unabii. Lakini pia wa hunaka ayatun mutaaddida, na kuna aya nyingi sana ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametajwa katika sifa kama hizi. Na ukiona sehemu katajwa Mtume kwa jina la Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawezi kuachiwa kwa jina lake hivyo hivyo, lazima itakuja sifa yake ya utume, sifa yake ya risala, kama vile Allah alivyosema Muhammadun. Ameanza kwa kumtaja Muhammadun, lakini alipokuja mbele akasema Rasulullah, kwa maana Muhammad ni mjumbe wa Allah. Sehemu nyingine akamtaja wama Muhammadun illa rasulun, hakuwa Muhammadi isipokuwa ni mjumbe. Ndugu zangu, tunaona namna ambavyo Qur'ani ilivyomtaja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, imemtaja kwa sifa ya ile kazi ambayo aliyokuwa akiifanya. Tukijaribu kuangalia mitume wengine, mitume wote waliobakia hawakutajwa kwa sifa zao, kwa kazi zao, wametajwa kwa majina yao tu.
Mfano, Allah anasema wa idh yarfau Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismail. Anamtaja Ibrahim kwa jina lake, anamtaja Ismail kwa jina lake, na hali ya kuwa hawa wote walipitia katika utume. Wa idh qala Musa liqaumihi, anamtaja Musa kwa jina lake, lakini pia na mfano wa mitume wengine wote nao wametajwa hivyo hivyo majina yao pasina kutaja sifa za kazi waliokuwa wakiifanya. Lakini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yeye halikutajwa jina lake tu, isipokuwa imetajwa na kazi yake, au imetajwa tu kazi yake pasina kutajwa jina lake. Ndugu zangu, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alivyoelezewa katika Qur'an, namna Qur'an ilivyomtaja. Qur'an imemweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa yeye ni shahidi. Mtume Muhammadi ni shahidi, atakuja kutoa ushahidi kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya umma zote zilizotangulia, kama vile Allah alivyosema, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa 'ala nnas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Na vivyo hivyo tumekufanyeni kuwa ni umma wa kati na kati, ummatan wasatiya, umma wa kati na kati, ili nyinyi muwe ni mashahidi kwa watu wote. Na tumemfanya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama naye pia awe ni shahidi. Ushahidi ambao ametajwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama katika Qur'ani. Katika hadithi inasimuliwa kwamba siku ya Kiyama, yudaa Nuhu alayhi salam, ataitwa Nuhu alayhi salam, ataitwa na Mola wake. Baada ya kuitwa ataitika, labbaika wa saadaika ya Rabbi, atamuitikia Mola wake. Baada ya kumuitikia Mola wake atamwambia, hal ballaghta, Nuhu, ulifikisha kazi uliopewa? Fayaqulu naam, atasema ndiyo nilifikisha ya Rabbi. Fayuqalu li ummatihi, wataambiwa umati wake, wataulizwa, hal ballaghakum, je, alikufikishieni Nuhu? Fayaqulun ma atana min nadhirin, hajatujia sisi mwonyaji wa aina yoyote, hatujapata sisi ujumbe wowote. Watamkataa kuwa hajawafikishia. Allah subhanahu wa ta'ala atamgeukia Nuhu alayhi salam, atamwambia hal, je, unaye yule ambaye mwenye kukutolea ushahidi? Una shahidi juu ya hilo? Fayaqul naam, Muhammadun sallallahu alayhi wasallam wa ummatuhu, shahidi wangu mimi ni Muhammadi pamoja na umati wake. Allahumma salli wa sallim alayhi. Hawa wote watatoa ushahidi kuwa Nabii Nuhu alayhi salam alifikisha aliyoamrishwa na Mola wake. Qur'ani imemtaja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kuwa ni shahidi. Lakini pia katika riwaya nyingine, riwaya ambayo inaeleza kidogo maukifu ambazo zinaumiza, zinasikitisha siku ya Kiyama, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abdullah ibn Mas'ud, anamwambia ikra alayya, nisomee maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Abdullahi anashangaa, nikusomee ewe mjumbe wa Allah, hali ya kuwa Qur'ani imeteremka kwako? Mtume anasema naam, ndiyo nisomee.
Anasema faqara'tu surata Nisai, nikaisoma surati Nisai mpaka nikafika pale katika aya wa kaifa idha jina, itakuwa vipi siku ambayo tutakapoleta min kulli ummatin, katika kila umma tukamleta shahidi. Wajina bika ala haulai shahida, lakini na wewe pia tukakuleta ukiwa ni shahidi kwa umati wako. Abdullah ibn Mas'ud anasimulia, anasema nikageuka. Kwanza kabla ya kugeuka, Mtume anasema hasbuk, inatosha, inatosha. Anasema nikageuka, kakuta Mtume analia, machozi yanamtoka. Haya yote yanaonyesha kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotajwa katika Qur'ani ametajwa kama ni shahidi, lakini pia kuna sehemu nyingi ametajwa kwa namna tofauti ukilinganisha na mitume wengine. Ndugu zangu, haya ni baadhi ambayo yanahusiana na namna ambavyo Qur'ani imemtaja na kumwelezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.